Bongo Trendy TV.
Mtu yote ambaye anamwataki Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart, uko radhi kupigana hiyo vita. Last time tulimwona Aristote, ulimwataki na kumrekebisha kama mwanaume kwamba bwana bro, hatuendi hivi, mwanamke moyo wake unahitaji utaratibu kutuitia hata kama amekosea, unahitaji ubabe. Tumeona tumeingia katika vita tena Wema Sepetu na dada wa taifa Mange Kimambi. Niva, sidhani kama utaogopa kupostia kwenye app. Hebu sema ukweli, au unaogopa kupostia kwenye app Niva?
Hujanielewa kwa sababu mimi hawa wote ni familia yangu of course. Wote mimi ni familia yangu. Mange ni familia yangu sana.
Watu wengine wana pia unataka familia kwa sababu unaogopa kupostiwa.
Hamna, kwa sababu hata Mange Kimambi hapo mimi ni ilivyokuja tulivyoanzishwa tu. Mimi Mange alitaka pia niwe kati ya mabalozi wake. Umenielewa? Niwe kati ya mabalozi wake. Lakini kutokana na mambo yangu kuwa mengi nikashindwa. Lakini pia nikafanya nao interview vizuri tu na nikapasuka kama kawaida ninavyopasukaga. Umenielewa? Ukija kwa Tanzania Sweetheart kwamba ni familia yangu. My sister, unajua vile wrong time. Ni jembe langu yani. Sasa familia kwa familia sigombano, kwanza kaa kimya. Umenielewa? Ndugu wale. Mimi nakaa upande gani? Nikae kwa Mange kwa ajili ya Wema, nikae kwa Wema kwa ajili ya Mange. Haya, kesho na kesho kutwa wameanza kupostiana nani mnafiki. Sasa mimi najuaga wanapambanaga, wanaelewanaga. Si umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba huku you never know pia. You never know. Lakini kwa sasa hivi tuangalie mpambano. Mimi pia nataka na muda na mimi pia sasa hivi nikunje nne naangalia mpambano sasa.
Mange vs Wema Sepetu, Wema Sepenga.
Naangalia mimi pia mpambano. Unajua kuna sehemu mimi kuna vita siwezi kuziingilia.
Unaona kwa
Kwa mfano eti itokee vita ya Shabwet na Dariama. Mimi sasa kuingilia, simama kati tunaangalia. Taambia jamani acheni hayo mambo basi. Wamenichamba na mimi nakausha. Maana wote wakawahi kugeukia wewe wakakularua alafu wakaendelea na kichambo chao wanavyochambana. Kwa hiyo ni maana kwamba kuna baadhi ya sehemu unaangalia ile mipaka. Sasa ile yote familia yangu mimi. Umeelewa? Mange hapo yake ananitegemea mimi nilopoke lopoke vitu vyangu ili kula apate content. Wema kazi zake anategemea mimi kaka yake, maskini Mungu ni casting nitaingia hata katika sehemu watu wa kupita njia, na yeye pia cast yake ninaitegemea mimi kwa katika kazi yangu. Bwana Wema hapa tap tap tuende mjini. Sasa nasimamaje katika ugomvi kama huo? Dada Taifa na Tanzania Sweetheart wote ni muhimu kwangu. Yeah.
na ile Babu Junior kutangaza anatoka na Wema Sepetu, Wema Kamaindi nini, kwamba kama unatafuta session why unatumia jina langu vibaya.
Sasa sijajua naye Bob Junior labda akataka kutoa nyimbo, maskini ya Mungu. Unajua naye Wema ni jini jini lile. Naliambia dada yangu wewe ni vampire, ni zombie. Mtu anaweza kaa naye akili kabadilika hapo hapo dakika 0. Akajiona kama yuko sijui nchi gani huko. Kiingereza kikawa kingi dakika 0. Dogo naye anataka kujiongeza, si unajua tena. Sasa akakutana na punch mmoja ya hatari. Unajua Wema naye roho yake naye hivyo hivyo naye kazidi kuwa na roho ya kinini nini naye bwana. Naye bwana yule la yake yule. Yule lake ni kumwacha tu da Wema. Basi kipenzi cha watu.
Watu basi za watoto zao ama watoto zao hawathamini, wanathamini wanawake tu.
Yaani hatujaona kabisa leo bwana fulani anafanyia mtoto wake birthday, yani kama alivyomfanyia mpenzi wake. Umeelewa? Mwisho wa siku akishakuja kuharibika ndo anatiana risasi tena. Umeelewa? Wanaanza kuimbana. Hao hao tena wanaanza kuwa maadui. Hapo hapo sasa wanaanza kukaa wanazijutia zile zako ulizopoteza kupitia yule. Sijui umeelewa? Lakini mwisho wa siku ndo nasema mapenzi bwana usiingilie. Labda mimi sijanitembelea tu, zikinitembeza kaa nayo tabia hizo hizo na baadaye interview ni suta. Kwa hiyo ni vitu vingine tusimame neno kwanza, tubakize bakize ya kujitetea nayo kwa baadaye.
Sema kama mimi nitatumia vizuri bwana.
Kumbe mwanangu nakutana nayo bwana, vipi hiki kipande watu wakurushia ndwa vinakaaga hivi hata miaka 100, 200 hivyo.
Kwenye mguu wako hauna tattoo wala kwenye mwili wako I'm not sure kama una tattoo. Ni pengine vitu ambavyo havijakuvutia katika mwili wako. Tuweke hii sawa. Ikitokea Niva amempenda mtu, labda unafikiri maji imefika, imevuka mpaka, unasema unga umefika kwenye koo, umekwama kweli kweli. Hasa maji hayawezi kusukuma unga kushuka chini. Tutegemee Niva siku moja huenda akamchora tattoo mwanamke wake na familia ya mwanamke wake, let's say kwa mfano, sio kwa ubaya.
Huyo mamangu mzazi wenyewe siwezi kumchora tattoo. Yaani mamangu mzazi anileta mimi duniani. Siwezi kumchora eti hapo sio mama sio nini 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 nini. Mimi leo katika misingi ya dini bro. Ndio mimi niko kweli kabisa, niko hivi fact.
Yaani vitu vingi mimi unikuti nimetoboa pua, utakuja kunikuta nimetoboa sikio, utakuja kunikuta nimechora tattoo, yani nimetoboa mwili wangu, utakuja kunikuta labda sijui yani ile kujihusisha na mambo fulani ya kike kike yale ya ushoga na vitu vingine. Vinavyokujaga vyote ni vya kushoot movie, vikimaliza kama hivi simuona sina project yoyote hapa. Nimerudi kuwa father. Umeona nywele zangu hivyo zizu kuwepa ni ziko, nimerudi kuwa yule Niva. Kuna mwingine kwamba Niva anataka ushoot ukiwa hivi hivi na kusubiri basi nywele ziwe hivi hivi au ziwe unaanza kuziforce sasa kukuza kukua na yale mafuta fulani anataka sio mafuta gani yale. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni kwa ajili ya kazi. Mimi siwezi kutoboa tatu, yani kutoboa tatu mwili wangu nikautoboa toboa hivi. Yani kwa mimi dini yangu ya Kiislamu, mimi ni Muislamu. Kwa dini yangu ya Kiislamu tayari ilishatukataza. Sawa. Kwa kunaga mtume wala nabii aliyekujaga duniani akachora tatu. Sijui, lakini kwa hao ambao wamesoma zaidi. Lakini sasa kwa hao kama ni hivyo, mamangu mwenyewe mzazi na babangu mwenyewe mzazi wote hawajawahi kuchora tatu na wote wapo na hamna mwenye tatu. Sijui umenielewa. Familia yangu mimi, yani ukoo wangu wote mimi mwenye tatu ni nani? Kila nikichunguza mwenye tatu simuoni. Yani katika ukoo wangu mimi ule mtu kusema mwenye tatu hata moja kwa bahati mbaya, yani ile kaichora hamna. Why mimi ni mkufuru Mwenyezi Mungu kwa kutoboa toboa mwili wangu ambao sijaja hivyo duniani. Sijui umenielewa. Mungu kanipa ngozi nzuri, nashukuru Mungu mashallah. Umenielewa? Sasa naendaje kwenda kuitoboa toboa? Yaani mimi nikiona mtu kachora tatu namwangalia nasema ah, okay. Sasa si yeye, huwezi jua maana sote tunamwabudu Mungu huyu tunamjua sisi. Wengine hawezi jua na Mungu wao. Sio umenielewa? Maana wanaanza kufikia hatua ile ya kutoboa toboa mpaka sehemu ambazo zingine hazifai kutobolewa. Mimi bwana sindano tu hospitali yenyewe tu nikiona nachukia UTI. He. Yaani sindano yenyewe tu pia hospitali kisema nataka nipigwe hapa ile ta. Shughuli na dokta anakuaga nayo shughuli sababu namkazia jicho muda mwingine naomba babu ninaweza kukutia ngumi. Lakini sasa je, ndo anze na mashine yako na kuua. Na kuua hapo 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 hapo. Hapo hapo risasi 20 za kichwa. Kabisa.
Nice. Bana, hiyo ni masuala ya kuchora tattoo na nini. Basi sawa. Hebu tuzungumzie kwa upande wa mtu kama Harmonize kuchora tattoo ya Kajala na mtoto wake imekaje kwa msanii kama yule brandi na nini na nini tunazungumzia?
Hujanielewa? Kuchora tatu ni mwili wa mtu. Hivi mwanzo kanishika mimi wewe ndio peke sehemu yetu unanishika mmenikamata tete mkanichore tatu te mnaanzaje bwana? Mnajitaka mjitaki. Yeye achore yeye, achore mtoto wake, achore mamake, achore sijui dunia nzima aichore mle, achore kila ni mwili wake. Sawa? Na yeye pia ni maamuzi yake. Yaani kumzungumzia hivyo maana kama kumuingilia katika uhuru wake. Wangapi wana matatu?
Sawa. Kwa hiyo ni right mtu kuchora tattoo ya mwanamke wake akiamua.
Yani mimi nina miko, yani kuna mipaka ile ambayo mimi sipendi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wanachokifanya hawamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko vitu viwili tofauti. Na pia kumuingilia mtu uhuru wake binafsi yake katika mwili wake ni kumkosea adabu na kumkosea heshima. Sio, umenielewa? Anaweza akaamua kwamba akate hata mkono wake sasa hivi. Sasa utamwambia wewe akate mkono wa kwake. Kwa ile kuchola, kachola, kachola, wamecholana sana tu siku nyingi wanachola, wanaweka vipepeo, suka luka, suka fanyaje? Wanachola mjomba. Wanachola sio wameweka kipepeo, wamechora sio wamefanyaje? Hivyo kwamba inakuwa ni wao wenyewe na maisha yao. Mimi nina hofu na Mungu. Kwa mimi kama mimi, yani mimi kama mimi kuna vingi sawa namkosea Mwenyezi Mungu, lakini sasa sio paka vya vingine vionekane live hivi hapa kabisa ta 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 ta. Mimi mwanazuoni. Wanaona Sheikh ndo umefikia huko.
Nimelala na Niva kwako eh?
Unaona tu mzee.
Shehe mkubwa.
Mimi mufti Sheikh, naitwa Zuberi Muhammad mimi.
Tukifunua kurasa dini ipo.
Yani sio kidogo tu. Wewe nenda Tandale kaulizie Sharaf la Anam pale kwamba mimi nani ndo la nani ndo wapi Sharaf la Anam.
Kula nani? Nice. Mimi na yeye tumemaliza bwana, tumepiga story nyingi, story za kutosha, japokuwa ni safari bwana, kama umekuja hivi na ku guide hivi nini, ndio mambo ya likizo nini tuko nyumbani nini hapa nini kidogo wife asisikie. Sasa unajua tumekifadhi watoto nini basi bana. Anyway, mimi nakushukuru kwa time yako. Niva Super Mario.
Nashukuru sana. Garden ndo huyo mimi. Soon nafungua YouTube channel yangu. Hiyo itakuwa inahusiana na vichekesho tu.
Unachekesha sasa hivi.
Vichekesho tu huko, vi comedy comedy na nini na nini. Nishaifungua tayari, ukiandika tu kwamba Niva Super Mario utaona nguo yangu pale nimevaa nguo fulani nyekundu nzuri, utaona tu Niva Super Mario pale.
TikTok nimefungua jamani, TikTok na mimi sasa hivi niko TikTok huko, mtaanza kuona hata vituko vyangu mimi na mtoto wangu na mke wangu tena humu humu ndani tunavyocheza cheza tena hizo nini na kwa duniani kidogo na mimi. TikTok hiyo Niva tu Super Mario namba 5. Yaani Niva Super Mario wa 5 ile maana ile namba ngapi imekataa? Namba 5. Sasa ni Niva Super Mario ya 5. Unaweka 5 mwisho kule pap. Utaniona na mimi TikTok nipo. Instagram yangu ndo kama kawaida, Babra Baba Gadeni Gara Chuboy Niva Super Mario ndo huyo mimi niko na Bongo namba
Boko yao.
Bongo Trendy TV.